E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bwana Shakibu Lutaia. Shakibu kupitia page yake ya Instagram bwana, nimetoka kuletea story. Shakibu kafuta picha za Zari the Boss Lady. Shakibu huyo huyo amemwanifollow Zari the Boss Lady. Na sasa hivi bwana Shakibu hapa nimeangalia kwenye page yake, Shakibu ni waajabu, kamwanifollow mwanamke wake alafu kambakiza adui yake ambaye ni Diamond Platnumz. Ukipita kwenye page ya Shakibu amefollow watu 62 tu, na katika hao watu 62 Zari kamwanifollow, lakini kambakiza Diamond Platnumz ndo bado kamfollow hapa. Sasa mimi nikaanza kufikiria kwamba sasa Shakibu mbona kama sielewi hizi haya mapigo yake kwa sababu amemwanifollow mwanamke wake alafu kambakiza adui yake, imekaaje? Yani kamwanifollow mwanamke wake kambakisha mtu ambaye alisababisha yeye agombane na mwanamke wake. Hiyo imekaaje jamani hiyo? Pita hapa kwa Shakibu utakuta Diamond Platnumz bado kamfollow. Huyu Shakibu bado kamfollow Diamond Platnumz. Diamond pia kamfollow pia Shakibu. Unaona bwana, Diamond pia kamfollow Shakibu kama sikosei. Wacha hapa nione hapa kwa Diamond Platnumz kamfollow. Yeah, Diamond kamfollow pia Shakibu Cham. Shakibu Cham pia kamfollow Simba la Masimba. Alafu kama ni follow Zari the Boss Lady. Do, wacha hapa nikupitisha kwenye maoni ya watu. Huyu hapa anasema kwamba Shakibu puuzia. Shakibu puuzia watu wanachokisema. Anasema amani itawale kwenu nyie wote, wewe pamoja na Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe una akili kweli? Yaani badala ya kumsaidia kijana mwenzako unamshauri aendelee kukaa na huyo mzee. Anasema Shakibu anatakiwa apate familia yake mwenyewe, lakini yule bibi anamtumia Shakibu tu. Anasema Shakibu anatakiwa ajitambue, atafute pesa zake mwenyewe na sio kutegemea pesa na sio kutegemea pesa kutoka kwa mabibi. Anasema anatakiwa aanzishe familia yake mwenyewe kwa faida zake mwenyewe na sio kumwambia eti apuuzie vitu vinavyozungumziwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema akamuita King. Shakibu naye akaja akasema homie. Huyu akaja akasema soon he will be queen. Anasema tell him to wake up. Anasema eti huyu Shakibu anajiita King Cham, soon atakuwa ni Queen Cham. Anasema tell him to wake up. Anasema kwamba anapata faida gani kwenye hayo mahusiano yake pamoja na huyo bibi. Anasema kwamba mwambie atafute ejimeti wake ambaye anamzidi hata miaka 10 na sio kung'ang'ania mwanamke ambaye ameshazeeka asokuwa hata na mpango wa kuzaa. Shakibu anatakiwa aanzishe familia yake mwenyewe, apate watoto wake na sio kulelewa na wazee. Jamani. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba every day nakwambiaga my G. Every day nakwambiaga my G. Achana na masingo mam. Anasema kwa sababu wako na wanaume zao. Anasema wale hawawezi kukusikiliza mzee. Hebu ona sasa ambacho kimekutokea Shakibu. Ona ambacho kimekutokea Shakibu. So huyu hapa anasema kila siku waga anamwambia Shakibu kwamba aachane na masingo mama kwa sababu wana wanaume zao wale na hawawezi wakamsikiliza kwa lolote kwa chochote. Huyu akaja akasema pia kwamba I got you my brother. Huyu akaja akasema Zari kumbe ilituchokoze. Ana maana gani huyo? Mwingine akaja akasema huyu hapa anasema kwamba thank you for not responding to Zari's bullshit. Huyu akaja akasema kwamba no bad energy. Huyu akaja akasema kwamba utapata depression kwa kufuatilia maisha ya watu. Hii GYM.
Shakibu kwake ni kama hobi jirani. Ai, alikuwa na maisha gym, okay. Kwamba hii gym Shakibu kwake ni kama hobi jirani, hana hata duka la nguo. Nani kakwambia? Shakibu correction ni duka la nani kama sio lake? Haya, mind your own business. Hayo yakaja akasema kwamba bwana, you are a good boxer but kijana focus on Zanzibar Red. Hayo yakaja akasema pia kwamba so that she can finish him. So that she can finish him. Huyu akaja akasema kwamba upo kila sehemu like coronavirus. Anasema why usifanye mambo yako mzee, kazi kufuatilia tu maisha ya watu wengine, wanaume bwana. Huyu akaja akasema that is my boy Shakib, kwa kwamba go high sky. Huyu akaja akasema king, kwa sababu kwamba nice, kwa sababu kwamba agiza mali okay, kwa sababu kwamba champi, kwa sababu kwamba wise the champi. Diamond Platnumz akitafuta pesa, wewe uko gym watafuta misuli. This life no balance jamani. Huyu akaja akasema wow, kwa sababu kwamba yeah bad champi, kwa sababu kwamba blessing kaka. Huyu akaja akasema kwamba anasema looking forward to join you my brother. Anasema I love boxing and I believe it's in my genes as well. Huyu akaja akasema pia kwamba keep winning homie. Boxing career is a good idea. I wish you good luck in the international career. Huyu akaja akasema pia kwamba King Champ Champi. Huyu akaja akasema what do you bring to the table? Huyu akaja akasema kwamba this is dope stuff man. Huyu akaja akasema kwamba Mr. What you bring eti Mr. What you bring to the table. Haya bwana.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.